Naitiri ni one term. Hebu tuone one term, one term, one term. Unajua uchaguzi unaokuja ni wa kujikomboa. Hautakuwa uchaguzi kama ule wa kawaida. Ni lazima Wakenya wajikomboe kutokana na serikali ambayo inasimamia uuaji wa vijana wetu na kutokuwa na nafasi za kazi. Kwa hivyo hapa Naitiri mimi najisikia kwamba niko nyumbani. Mnanikumbuka Naitiri? Wakati nilikuwa naibu wa rais, permanent secretary wangu anaitwa nani? Ludeki Chweya. Wangapi wamesikia Ludeki Chweya? Kwa hivyo hapa tulifanya hata harambee kwa kanisa ya Wabukonyi PAG. Alafu nikafanyia wasichana wetu Naitiri Girls, nikawafanyia harambee. Niko ni nyumbani, siko nyumbani? Tukiamua tuende ruti moja kuna makosa? Kwa hivyo tumekuja leo, Wakenya wote wameamua kwamba serikali ya Ruto imekuwa serikali dhalimu na ni lazima aende nyumbani one term. Kwanza na bahati kwamba wananchi wanataka akamilishe one term. Angeshukuru wananchi sana vile anaendesha nchi, kusema shida zote tangu tuingie, hata tumetoka Chwele mwaka jana walipanga magun. Sasa hakuna tofauti ya polisi na magun, hujui nani gun nani polisi. Kwa hivyo hiyo kutokuwa na uadilifu wa kisheria ni makosa makubwa sana, lakini yale yameshinda yote makosa ni kuimport ugonjwa unaitwa Ebola. Tangu Kenya ijinyakulie uhuru, hiyo ugonjwa tunaisikia upande wa DRC na upande wa Uganda. Kama alikuwa na nia kusaidia watu wa Marekani, wangeanzisha kituo badala ya kuleta kwa askari jeshi yetu waangamie na nyuki, wangepeleka wao karibu na Uganda mahali wameripoti visa 16, ama huko DRC kwenyewe wasaidie watu wa DRC. Lakini kuleta ugonjwa wa Ebola Kenya ni kuonyesha hiyo serikali haijali maslahi na maisha ya wananchi wake. Kwa hivyo tumekuja leo Naitiri tuambie kumekucha. Tuseme tutaungana sisi zote pamoja hapa na muenzi ndugu yangu Eugene Wamalwa ambaye tumetembea na yeye miaka 4, hata wakati wa Raila tukiwa na Raila. Si baba amelala? Si mimi nilikuwa na Raila miaka hiyo 15. Alafu Ruto anasema huyu Kalonzo amekuwa huko miaka 40. Ni kweli nimekuwa miaka 40, lakini sijafanya wizi kama ule ambao hii serikali ya Ruto inafanya. Na lazima tukomboe nchi yetu, tulete heshima. Nyinyi Bungoma County mko na population kubwa ya watu 1.6 million. Na wale vijana ambao wamejiandikisha juzi kama wapiga kura ni 62,000. Tunasema msikome, muendelee. Mkiona kuna mtu ambaye atachukua kura achukue, ndio aje ajikomboe. Hatuwezi kuwa na rais anasema vijana wapigwe risasi kwa miguu. Vijana oye! Vijana mpo? Na mwenzi pia ndugu yetu hapa gavana ambaye amesimama imara na kusema la. Mbaluya akisema tawe ni tawe, ama sivyo? Kwa hivyo gavana Natembeya, tunakushukuru pamoja na mwenzetu hapa ndugu yetu huyu, na tunasema tutasimama pamoja pamoja. Hii timu iko hapa, kila mmoja anaweza kuwa rais. Mimi mwenyewe nimezoea kusupport Raila, si namna hiyo hiyo miaka yote. Now you know you spoke something, Mheshimiwa Governor Natembeya, kwa kanisa. You talked about selflessness. Na watu kukaa chini na kusema tuwe timu moja. Kwa hivyo mimi ni mstari wa mbele kuhakikisha tunashinda huyo jamaa. Kama na Eugene Wamalwa, mimi nitamuunga mkono. Si namna hiyo? Kama Natembeya, nitamuunga mkono. Kama ni JB Muturi ambaye alikuwa wakili mkuu wa serikali Alikuwa spika kama Weta, hata mtoto wake akatekwa nyara na akasema yeye hataki hiyo maneno ya kukaa kwa serikali ya wauaji. Kama ni GB Muturi, chairman wa ama presidential leader wa Democratic Party ile ya Kibaki, tutamuunga mkono. Kama ni Fred Matiang'i, zote tutamuunga mkono. Kama ni Riggy G, hata yeye anaweza kuendesha Ruto, atawaambia kama baiskeli ya kuibiwa. Kwa hivyo hii team tutakaa pamoja. Wangapi wanasema tukae pamoja? Na kama mmoja wetu atadhubutu kuharibu nia za wazalendo wa Kenya ambao wanataka timu hii ikae pamoja, kwa sababu hii timu ikikaa pamoja hakuna Ruto anaweza kuchaguliwa, atakuwa ameenda nyumbani mapema. Kwa hivyo nia yetu ni moja, ukombozi wa Kenya. Sema komboa Kenya. Komboa Kenya. Asanteni kwa sababu ya safari ni ndefu. Wacha nikomeshe hapo na nitarudi Naitiri. Mnataka nirudi? Nitarudi Naitiri, na mimi ni rafiki ya Bungoma yote yote, hata nilifanya Mabanga Declaration na mimi nikaanzisha tourism sector. Hamjui kwamba Mount Elgon kuna maajabu pale Mount Elgon, the Elephant Caves. Ukiingia huko unaweza kwenda kilomita 10 mahali ndovu alikuwa anakuja kutafuta chumvi, mpaka huko Sitatunga upande ule wa tukipita Kitale. Kwa hivyo Mungu abariki. Mtu mmoja anasema ile mbuzi ni one term. Asanteni sana. Thank you.
Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Sasa tumebaki na principals watatu, lakini nitambue wabunge walio hapa. Hatutakuwa na nafasi muongeni, watambue tu kwa haraka. Mheshimiwa Mwafrika kutoka kule Nairobi, makofi kwake. Mheshimiwa Susan Kiamba kutoka kule Makueni, makofi kwake. Mheshimiwa Kitute amekuja hapa kuwa nasi, makofi. Mheshimiwa Wakili Ndegwa Njiru ametetea majenzi, wakili mwenzangu hapa. Tuko na Swale wa Wiper pia ako hapa. Tuko na Mheshimiwa Ben Momanyi, gavana ajaye, na hapa tuko na ndugu PK Salasya. Nafikiri Bwana Salasya, kwa niaba ya wabunge, neno moja tu kwa niaba ya wabunge.